Wimbo wa Komasava kwake msanii Diamond Platnumz umeendelea kupeperusha bendera ya Tanzania baada ya mataifa mbalimbali ulimwenguni kucheza kwenye challenge, lakini pia wengine kuposti video wakiwa wanausikiliza wimbo huo, wakiwa wanaucheza na vitu vya namna hiyo. Tumemshuhudia Diamond Platnumz mara kwa mara amekuwa akishare mataifa tofauti tofauti ikiwa anacheza wimbo wa Komasava ambao ni wa kwake yeye, akiwa amewashirikisha wakali wawili ambao mmoja wapo ni Khalil Harrison pamoja na Chley, na wimbo umepata nafasi nzuri sana huko ulimwenguni. Sasa leo hii umekuwa gumzo tena baada ya msanii Chris Brown kutokea Marekani kuweza kucheza challenge ya wimbo huu na kisha kuishare kwenye page yake ya TikTok. Sasa Watanzania mbalimbali wameweza kuvutiwa na jambo hili, akiwemo Zuchu yeye mwenyewe ambaye aliposti kwenye Instagram yake video hiyo kutoka kwenye TikTok ya Chris Brown na kusema hatuwezi kujifanya kama hii sio deal kubwa ama issue kubwa. Hii ni issue kubwa na sio kwa Diamond peke yake bali kwa Swahili Nation yote na Afrika kiujumla. Bendera ya Tanzania, bendera ya tasnia leo imepeperushwa na Diamond Platnumz, azidi kufanya taifa litembee kifua mbele. Komasava to the world. Chris Brown, our nation and Africa as a whole will always respect you for representing our culture. So beautiful, Mr. Brown. Alafu kisha akaweza kuweka pale our time is coming. Umeona? Sasa mwingine ambaye alikuja akashare ni MJ Melody, akaja akasema mwana itabidi apostiwe mpaka aone kaya kanyaga. Hongera sana brother Diamond Platnumz, Simba featuring Breezy inaweza itakuwa kubwa. Lakini pia mwingine ni Barnaba alisema hongera sana champion Diamond Platnumz, unaweza kuona ni jambo dogo, sio dogo hata kidogo. Sasa bendera imepeperuka vyema. Alafu akasema kwa hiyo Big Diamond Platnumz stukizi zombie chapa tena Breezy, si huyu hapa, Komasava to the world. Na wengine wakaendelea, akiwa Baba Levo naye akasema hesabu zimekamilika vyema, asante Mungu, Komasava ipo duniani, ipo dunia ya kwanza. Lakini pia Mwijaku yeye alishare posti mbili tofauti, moja wapo alisema kupitia hii picha nakumbuka nilichokuambia hapa juzi tu Diamond, na leo unaona inawezekana kwa Chris Brown. Sasa fanya na kwa Jay-Z vile, fuata maelekezo yangu sawa, ni mwendo wa kudm tu na kutuma vipande, wataingia mtegoni. Good job Simba. Wengi wamempongeza na wengine wameendelea kushusha comment pale pale kwenye akaunti ya Chris Brown kwenye TikTok na sehemu nyingine tofauti tofauti. Of course so far mataifa ambayo yameweza kutamba huko Marekani na nchi za kubwa ulimwenguni kupitia muziki, tunaona kuna Nigeria, yani kule West Africa kote tunaona wao wamefanya vizuri. Nigeria, Ghana tayari wameshapita, tunaona wasanii wao wanakuwa kwenye challenge na collabo za pamoja na wasanii wa Kimarekani. Sasa hivi kibongo bongo Tanzania, Diamond Platnumz ameendelea kupeperusha kama hivyo ambavyo unaona. Hebu drop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki na hasa Bongo Flava.